Zinaa unatumia pesa, sigara pesa, pombe pesa, bangi pesa, msikitini bure kabisa, lakini vijana hatuonekani, hatuonekani. Subhanallah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepata shida kwa ajili ya hii dini, amepata tabu kwa ajili ya hii dini, amepigwa kwa hii dini. Ndugu yangu, wewe na mimi tunafanya kitu gani juu ya hii dini? Tunafanya kitu gani juu ya hii dini? Tutakuja tutamwangalia vipi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tutamwangaliaje siku ya Kiyama? Tunashindwa hata kuongea, tunashindwa hata kusapoti, tunashindwa hata kujitutumua kwa ajili ya hii dini, hata neno moja kulifikisha hatuwezi. Masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wamenyanyasika, wamedhulumiwa, wamepambania kwa hii dini. Mimi na wewe tumepata bahati ya kuipata bure kabisa, bure kabisa, hatujasilimu, hatujasumbuka, tumepata bure kabisa, lakini hatuisomi, lakini tunaipuuza. Tutamwambia nini Allah subhanahu wa ta'ala? Tutaulizwa kwenye kabri, tutaulizwa siku ya Kiyama. Tutaishi maisha ya dhiki kwenye hii dunia, tutapata tabu kwenye makaburi yetu, tutapata tabu kwenye akhera. Vipi tutamtizama Allah subhanahu wa ta'ala? Sisi tumejaliwa Uislamu sio bure bure, sio bure bure ndugu zanguni. Allah ana sababu zake, ana sababu zake, na ni mojawapo kuifanyia kazi hii dini, kujitolea kwa hii dini. Lakini tumekaa tumejiachia tu, tunajiachia tu. Leo kijana na hiari kujiposti kwa ajili ya upuuzi. Hatuna uwezo wa kutengeneza msikiti sawa, lakini je, unatoa 1,000 kwa ajili ya kutengenezwa msikiti? Unatoa 1,000 yako kwa ajili ya kusafishwa msikiti? Unatoa 1,000 yako kwa ajili ya kutoa umeme msikitini? Hatutaki vijana. Kazi yetu si mademu, kujiachia mabaa, sifa, kujiposti kwenye mitandao kutaka masifa. Ndugu zanguni, mitandao sawa, haina shaka, lakini je, unautumiaje mtandao wako? Unaongea kitu gani kwenye mtandao wako? Allah subhanahu wa ta'ala atakuuliza juu ya neema, kila neema atakuuliza. Ndugu zanguni katika iman, kuna watu wanashindwa hata hiyo 1,000 kutia bando hawana, kula na familia yao hawana. Wewe umepata hiyo bahati, unafanya upuuzi. Allah subhanahu wa ta'ala atakuuliza juu ya hiyo neema. Ndugu zangu katika imani, kila kitu kwenye hii dunia tujue ni neema, neema. Subhanallah. Ndugu zangu, tubadilikeni, tubadilikeni na tuweke nia ya kubadilika, nia